Hii ilitengenezwa kama kutenganisha.
Hii hapa ili kuwatenganisha tenganisha maeneo
Sasa eneo hili lote la kwetu huko na huku mtu anapitisha barabara kwenye
katikati.
Sasa ile hapa inaanzia pale inaishia hadi kule. Sasa huku kuna mtu alilivamia hadi kule mwisho inapakana na shule kule. Sasa hapo kuja ameweka kawasha hapa kwenye
Kwenye igogo.
Bila shaka hii ndio njia ya kwenda nani.
hii ndio barabara ya zamani.
Angalia usije kupitisha pale.
Tupo hapa kwenye kiwanda cha tuko kwenye barabara ya ama njia panda ya kwenda Mgololo, kiwanda cha karatasi,
Hii barabara ambayo ni mpaka kati ya Njombe na Mufindi.
na huu ndio mpaka. Hii barabara unayoiona hii ndio mpaka kati ya NJOMBE na Mufindi, yani kwa maana ya mkoa wa NJOMBE na IRINGA.
Inaishia huko.
Kwa hivyo ni kwa uzuri kabisa, lakini ile gari unaiona mbali kule kule ndio tuko kuwepo kwenye lami. Bado tuko Makambako, tunaendelea kuenjoy Makambako program.
Kwa mwalimu alikaa kwenye ile nyumba yetu miaka mingi sana.
Yupi?
Yuko wapi?
Hadi akanamshawishi baba amuuzie ile eneo, nikawa mfadhili.
Basi umepambana. Unajua nimekusifu. Nimepambana mimi katika vitu ambavyo ni muoga.
Ndio wanaume unaogopa mipaka.
Naogopa mimi.
Tisho na watu walikuwa wanaondoka kweli.
Unasema kweli?
Yaani mimi, yaani babangu amefariki tulikuwa tunatembea kuumwa.
Oh.
Mimi siku tumekuja kukagua ile eneo, nimekuja na baba anaumwa. Tunatoka huku tunakimbiza hospitali.
Kwa huku ni wapi sasa?
Huku sasa ni huku
Haya mtazamaji, huku unakoona hii ni Mufindi, hii yote ya hao walioko huku.
ng'ombe
Inapotokea kuna changamoto yoyote ile wanaenda kuiwasilisha wilaya ya Mufindi, na ile shule ya sekondari uliiona kule mwanzoni. Lakini upande wa pili huku ni Mwanging'ombe ambayo yuko Makambako. Kwa hiyo huku ni mkoa wa NJOMBE, huku ni mkoa wa IRINGA. Na hii ndio barabara kuu.
inayoenda Mgololo.
Kwenda kiwanda cha Mgololo, kiwanda cha karatasi
Aha, right. Sasa kama mnavyoweza kuona hii ndio barabara inayoelekea kiwanda cha karatasi, kiwanda cha Mgololo. Ndugu zangu wa wenyeji wa IRINGA wanafahamu. Hili ni kanisa gani hili?
la Roma
Roma.
Hii ni Roman Catholic, unaiona kwa uzuri kabisa. Kwa sehemu pia amefanya utalii wa ndani huu hapa. Hapa ndio njia panda. Sasa hapa utaona barabara kuu Mbeya, hapa kiwanda cha Mgololo, lakini hapa pia ni IRINGA tafasiri yake.
bao.
Kwa hiyo ni kwa uzuri kabisa mtazamaji wa Mwandandila TV, na hapa hii ndio barabara kuu. Kwa hivyo ni namna ambavyo mji umekaa kwa uzuri, na hapa tunaianza sasa barabara kuu inayoelekea Mbeya, inayoelekea barabara kuu inayoelekea Mbeya kwa maana ya Tanzam, na hizo gari unaziona kwa uzuri kabisa hapo, safi kabisa. Zinatoka Mbeya kuelekea Dar es Salaam. Kuna Abudi basi hapo inaonekana. Endelea kuenjoy mtazamaji, endelea kuenjoy. Hapa ndio tunaelekea sasa Makambako mjini. Bado tuko tunaendelea, kama mnavyoweza kuona miti mbalimbali haya. Barabara kuu hii bado kwa uzuri kabisa. Hapo unaiona kuna sheria bado ni NJOMBE. Kwa hiyo ni kwa uzuri kabisa. Bila shaka hii ni NJOMBE upande wa huku. NJOMBE kama unavyoweza kuona mtazamaji wetu wa Mwandandila TV.
Sasa barabara ile zamani ile barabara zamani shambani.
Okay.
Kwa hiyo hii bado ni
Alright. Mwenyeji wetu anatuambia hii bado unaona utazama wa upande wa pili hii ni Mufindi, lakini ng'ambo ya pili hiyo ni Mwanging'ombe. Kwa hiyo huku ni Makambako, upande wa huku ni Mufindi. Kwa barabara hii inatenganisha. Kama unaweza kuona mji kwa mbali kabisa, ile ni Makambako. Kwa mbali pale unaona ile Makambako, ile miti ya mianzi ile inaonekana kwa mbali. Bado tunaendelea kujuza mambo mbalimbali, tupo katika gari yetu kwa utulivu kabisa.
Tunaelekea Makambako mjini, lakini huku bado tupo ni hapa sasa ndio mpaka kati ya Mufindi pamoja na Makambako. Sasa hapa laini yote hii unayoiona hii ni Mufindi. Hii ni Makambako na Mufindi tumeshaimaliza hapo kwa uzuri kabisa. Tuko barabara kuu. Hii ni barabara kuu Makambako. Sasa kwa uzuri kabisa unaiona minara kule inaonekana.
Jeshi kama unavyoweza kutazama hapa, wana kama forest. Bila shaka inaonekana wana kibao chao hapo pia, eneo la jeshi hili Makambako. Bila shaka hii forest yote ni ya kwao, haya makambi ya jeshi haya. Kuonesha kibao hapo nyuma kwa uzuri kabisa. Hii ndio barabara inayoingia kwenye kambi ya jeshi hiyo. Uzuri kabisa. Makambako haya ni mazuri. Hiyo msikilizaji na mtazamaji wetu, Makambako taa zinaonekana kwa uzuri kabisa. Hii ndio Makambako. Ni mji wa kibiashara, mji uliochangamka. Kukumbusha tu Makambako ni mji ambao pia pana njia panda ya kuelekea Msumbiji, Zimbabwe, zile nchi jirani, lakini unaelekea Songea zinapita Makambako kwa uzuri kabisa. Hii bwana, hapa ni mji uliochangamka bila shaka, unauona kwa uzuri kabisa. Barabara kuu bado Tanzania, barabara Zambia. Maroli haya yanaonekana hapo bwana we. Hii ni Makambako. Makambako kumenoga. Mwandandila TV tuko na wewe na mimi Hwae-n Mwandandila, mwandishi wa habari nguli pia. Hii ni Makambako, hii ni Makambako, Mwandandila TV. Watazamaji wetu popote pale ulipo, hii ni Makambako, ni mji uliochangamka, mji wa kibiashara. Maroli haya yamepaki yanaelekea Zambia haya. Mgawanyiko wa barabara, maroli unaiona upande wa pili, na sisi tuko barabara kuu. Bila shaka linajiandaa pia kuingia barabara kuu, hilo lori unaoliona hapo. Msafara kuelekea Green City jijini Mbeya. Hii ni Makambako, mtazamaji wetu, hii ni Makambako. Misheni nyingi kweli kweli pia. Bila shaka mji umependeza. Yote hii ni Makambako, yote hii ni Makambako. Makambako ni pazuri, ingawa baridi ni jambo la kawaida, wao wenyeji wameshazoea. Hii ni Makambako. Naona abiria hao wamekaa penye kituo cha kusubiri magari hapo, naona kama wanashuka hivi kwa uzuri kabisa. Hii ni Makambako bwana, safi sana, safi sana, safi sana. Hii ni Makambako, bado tuko Makambako.